Naam, barabara kabisa. Ni Jumapili ya tarehe 25 mwezi Mei mwaka 2014 na ni furaha iliyoje kuweza kujiunga nawe kwenye taarifa zetu maalum ambazo pia tutakuletea makala, mahojiano na taarifa maalum kutoka kaunti ya Mombasa. Wanahabari wetu watajika wapo mjini Mombasa kwa hivi sasa, akiwemo Ali Manzu, Mohamed Ali, Hussein Mohamed, John Juma, John Alan Namu, Yvonne Okwara, Asha Mwilu. Wote hao tutashirikiana nao kujadili masuala mbalimbali ikiwemo mauaji ya kiholela, tishio la ugaidi, vijana kujihusisha na mambo ya ugaidi na hata kudorora kwa sekta ya utalii katika eneo la pwani kwa ujumla, miongoni mwa mambo yenye uzito yanayohusu eneo la pwani. Kumbuka basi tunaanza taarifa zetu hivi kuanzia hivi sasa hadi mwendo wa saa 4 usiku chini ya kauli mbiu ya The Bottom Line. Mimi ni Ahmed Darwesh na kwa sasa basi nakupeleka moja kwa moja hadi mjini Mombasa kwa wenzangu walipo eneo hilo, Mohamed Ali na vile vile Ali Manzu. Kwenu basi Ali Manzu na Mohamed Ali.
Barabara kabisa, mtazamaji, popote ulipo, unapokea matangazo haya kwa njia ya moja kwa moja kutoka kitovuni mwa pwani ya Kenya, yani katika mji wa Mombasa ambao uko katika kaunti ya Mombasa. Karibu sana kwenye matangazo haya ambayo hii leo basi tunakuletea moja kwa moja kutoka sehemu hii, na tutaangazia zaidi swala la usalama, swala kama vile la vita dhidi ya ugaidi, na vile vile tutaangazia masala mbalimbali, hususan kwanza kutoka kwa wenyeji wa sehemu hii, yani kanda hii ya Mombasa ambao hii leo tuko nayo hapa. Tutakuletea matangazo haya kutoka hivi sasa hadi mwendo wa saa 4 ambapo tutakuwa tunajadili masala haya, na pia tunatoa fursa kwa wenyeji kushiriki kwa wingi. Mimi naitwa Ali Manzu.
Nami naitwa Mohamed Ali. Bila shaka ni mjadala wa wazi ambapo kwa mara ya kwanza KTN imeweza kupiga kambi hapa katika kaunti ya Mombasa. Lengo letu kuu ni kuwaleta wakazi wa pwani pamoja na kuweza kusikia mambo tofauti tofauti au maoni tofauti tofauti kutoka kwa wakazi wa pwani, hususan ikikumbukwa kwamba maswala ya ugaidi yanazidi kupewa kipaumbele katika eneo hili. Je, ni wapi tulipokwenda kombo? Na je, suluhu ni ipi ya kufanya sisi sote tuishi kama ndugu?
Mtazamaji, kumbuka haya ni matangazo ambayo tutakuwa tukizunguka katika baadhi ya kaunti tu hapa nchini ili kuweza kujadiliana nawe mtazamaji, sehemu yoyote ambayo uko na matatizo ambayo sana yanayokumba kaunti hiyo. Kwa mfano leo tunaanzia hapa Mombasa, ambapo pia tutaweza kupata kusikia kutoka kwa wenyeji wenyewe. Dhamira kuu ni kupata kusikia kutoka kwa wenyeji wenyewe, ambapo pia watapewa fursa wenyeji ya kushiriki kwenye mjadala huu. Huu mjadala sisi tunausongeza tu, tunaletea wao ili wapate kushiriki. Kama ni masala ya usalama wapate kuwauliza viongozi ambao wanaostahili, ambao tumewaalika pia katika mjadala huu. Kumbuka hapa KTN sasa tunajaribu kukufikia wewe mwananchi popote pale ulipo, iwapo una tatizo lolote.
Naam, Waswahili wanasema aliye juu mgoje chini, lakini sisi tunasema aliye juu mpandie, maana kushuka ni hiari yake. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, Manzu, nadhani tutarudi moja kwa moja hadi
Moja kwa moja tutarudi Nairobi, lakini kuna taarifa ya kwanza ikiwa ni mwendo wa saa 12:35. Taarifa hii mtazamaji, inaangazia tatizo la kupata vitambulisho, changamoto za kupata vitambulisho. Mtazamaji, kumbuka ni changamoto ambazo zinatukabili kila mtu katika sehemu mbalimbali, hususan zile ambazo ziko kwenye mipaka ya Kenya. Kwa mfano sehemu ya Liboi kule, ndugu zetu kutoka jamii ya Wasomali wamepata tatizo kama hili. Hapa Mombasa pia hawajaachwa nyuma. Wacha tupate taarifa hiyo.
Naam, shukran sana Manzu. Na bila shaka taarifa hii ya kukosefu vitambulisho tunajaribu kuihusisha ni vipi huchangia vijana kujihusisha na masala ya kigaidi. Hamza basi Yusuf alizuru maeneo ya mkoa wa kaskazini mashariki mwa Kenya na vile vile eneo la Lower Juba huko Somalia na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Osman Farah ni kijana mwenye umri wa miaka 26 aliyezaliwa na kulelewa mjini Garissa, eneo linalojulikana kama Liboi, eneo ambalo linapakana na taifa la Somalia. Kati ya watoto saba, Yeye tu ndiye aliyejitahidi na kukamilisha kidato cha 4 huku akiwa na imani ya kuwa mwalimu ili kufunza watoto wanaoishi eneo hili kutokana na uhaba wa walimu hususan hapa Liboi. Lakini ndoto yake ya kuendelea na masomo ilikatizwa ghafla baada ya kujipata mfungwa ndani ya taifa lake kutokana na serikali kutomsajili au kumpa kitambulisho cha taifa. Na kwa kuwa ndoto ya Osman imesalia kuwa tasa, amelazimika kuchunga mfugo ya mzee mmoja anayeishi mji wa Afmadhu nchini Somalia. Akiwa mwingi wa machungu na mwenye kujiona kutemwa na serikali yake, kando na kuhofia maisha yake ndani ya taifa lisilo lake, tuliandamana naye hadi vichakani katika taaluma yake mpya ya kuchunga mifugo badala ya mwalimu.
There's a lot of challenges. Circumstances make me to come to Somalia. As we are Kenyans, we have seen Kenyans have denied our right. That's why we decided to come to Somalia to look for means of survival. And I'm not the only person. There's a lot of youths who are in Somalia. The most important thing is to get daily bread.
Tatizo hili halimkabili Osman pekee, bali inaathiri asilimia kubwa ya vijana waliozaliwa katika eneo hili la mkoa wa Kaskazini Mashariki. Kikatiba ni haki kwa kila Mkenya kusajiliwa anapozaliwa na kukabidhiwa stakabadhi kama vile cheti cha kuzaliwa, kitambulisho na pasi ya taifa pindi atakapofikisha umri wa miaka 18. Kwa wakazi wa eneo hili, hilo limesalia kama hekaya ya Abunuwasi tangu mwaka wa 2008.
According to my estimate, I think that we estimate roughly up to 30,000 people in Garissa County, or even up to 50,000 people who do not have ID cards, and yet who are Kenyans and who have attained the age of getting a national ID card. And the people who have really suffered mostly are the youth, including school leavers, those who desire to go to colleges, those who want to engage in meaningful activities, including businesses. In fact, there are some people from my constituencies who actually have gone to Somalia sometimes to look for jobs because they don't feel that they're part of this country.
The problem is, Hamza, whenever a form, registration form written the Dadaab constituency appears in the front of the desk, then you're automatically refugee. But my question is now, I'm asking, who brought these refugees here? The refugees were brought, the agreement between the government of Kenya and the United Nations, because Kenya government is a member of the Geneva Convention. We have not been consulted.
Unaona ile kujisaidia kabisa.
Mahdi Guregedi ni chifu katika eneo hili kwa zaidi ya miaka 20 sasa. Hata yeye hakusazwa na masaibu haya. Ombi lake kuu kwa serikali ni kuitaka iwatambue wenyeji wa eneo hili kama Wakenya wengine.
Mimi mwenyewe nilikuwa chief mwenye kusign kipande, mtoto yake akikosa kipande mwingine atapata wapi? Ngumu. Layman hawezi pata kipande. Mimi nimekosa kipande mtoto yangu, amemaliza form 4 mpaka sasa hii amekosa, nikapeleka Wajir South na mguu yangu kuombana huko. Wananijua machifu wenzangu, kama mimi nimekosa ya kijana yangu, mwingine mwananchi kawaida wacha kupata, atapigwa. That's why unaona watu wa vijana ni wengi hapa, wengi zaidi. Tuko watu karibu na 1800, I mean 18,000, lakini wale watapata mkono kipande ni 2700, I mean 800 something like that. Kwa kura juzi ulikuwa unaona the whole division tulikuwa na, I mean the whole location ward tulikuwa 2973 votes. Tungekuwa na kura kama 18,000.
Afisa mkuu wa usajili katika eneo hili la mkoa wa Kaskazini Mashariki Julius Ntamwari alieleza KTN kwamba changamoto kuu ni kutofautisha Wakenya wenye asili ya Kisomali na wale waliotoka Somalia. Kinaya kikuu ni kuwa wengi wa vijana hao wana stakabadhi za kuonyesha kuwa wao ni Wakenya.
Na niko na certificate ya high school. Sasa naona shida kukaa hiyo, naona shida kukaa Kenya kwa sababu mimi sina ID.
Hata hivyo, Julius aliongeza na kusema kuwa hivi karibuni wataanzisha mbinu itakayorahisisha kazi yao na kuwapa usajili wenyeji wa eneo hili.
We are now depending on these elders, the vetting committee elders, the ones that we are forming now. We will expect these people now to assist us in identifying the genuine Kenyans. And of the provincial administration, we believe the chiefs who are there, they are able to identify their people. They are able to know who is a Somali Somali and who is a Somali Kenyan. Because I understand even the language, there's some difference. So if these people are serious and they really want to assist the government and assist their people, they should be able to come up with the Somali Kenyans who can be registered. Yeah. More so, we also have Kenyans who registered in the refugee database. Yeah. Because maybe they wanted to get some opportunities which were being offered in the refugee camps. These people are also known. Yeah? So they should be able to tell us this one was registered in the refugee database. So for that one now, we are not going to deal with him right now.
Honestly, I feel that sometimes when people say that there's difficulty in distinguishing between refugees from Somalia and Kenyan Somalis, I find that is really a lame excuse. We have a government system, we have a machinery, we have the communities. And certainly, even myself as the area member of parliament, I think that if the refugees acquire national ID cards, they will literally become a threat to their local community in terms of leadership and everything else. So honestly, there is need to have trust in the local community. There are structures. When people are getting ID cards, there are committees which are normally set up. The committees are local people. The locals know who is a refugee and who is a Kenyan. Together with the government, different arms of government, including the National Intelligence Service, the police department, the Criminal Investigation Department, together with the local elders, it is very easy to identify those who are locals. So I don't buy that idea. I don't believe that there's any difficulty in that. Simply what you have lacked over the last 20 years or so is lack of goodwill on the part of the government.
Waliosalia katika eneo hili la mipakani hawajui hatima yao, huku wakisubiri tu ile siku ambayo serikali itawaangalia kwa jicho la huruma na kuwatambua kama Wakenya halisi. Bashir Ali alimaliza masomo yake ya shule ya upili na kupata alama nzuri za kumwezesha kujiunga na chuo kikuu, lakini kwa sasa atasalia kurandaranda mtaani hadi pale serikali itakapomkubali kama Mkenya.
That is our major, major, major problem. Please, kama serikali tunaomba haraka utupatie ID ili tufanye, ili tuajiriwe, tupate kazi, ndio tujisaidie na tusaidie familia yetu.
Huku wakijionea yanayojiri katika mtaa wa Eastleigh jijini Nairobi na mateso wanayopitia mkononi mwa polisi, baadhi ya vijana hawa huenda wakajiunga na kundi la kigaidi la Al-Shabaab kwa kuhofia mateso katika taifa lao.
The country is under insecurity. When we are requesting for an ID, when we are requesting for an education, we want our youth to remain Kenyans. We want our youth to remain state-born child. If they are not getting, if they fail to get in the next 2 or 3 years, not even the next 2 years, I'm fearing our youth might turn someone else to this country. They even might turn enemy or to become a destructive to their own country because they are stateless.
Because one of the problems that make them to run to Somalia is not because they belong to Somalia. They are Kenyan, but they are being treated unequal.
Katika shule ya msingi ya Liboi, wanafunzi 820 huenda wakajipata wakimbizi sawia na watangulizi wao na hata kuvuka mpaka na kutafuta riziki katika taifa la Somalia, riziki ambayo huenda ikawa donda ndugu kwa serikali ya Kenya.
Saameyn waxay ku yeelan kartaa ilmihii intaasoo
Sisi ni watu wazima, tunaweza kutofautisha mazuri na mabaya, lakini mtoto akielezwa chochote atasikiza.
la'aan naga yihiin oo magaalada.
Kando na kuhudumu kama chifu kwa kipindi hicho chote, Gure ameshuhudia mengi haswa katika miaka 3 iliyopita.
Ni kuongea, tunaongea na hawa Tumefunga hao mguu, lakini wangeenda kitambo. Tunaambia kesho kipande itakuja, mwezi mwingine itakuja. Hiyo ndio sababu hiyo inakaa. Kwenda ni rahisi. Kusema kweli, sio hakuna mtu anaogopa Kenya. Kila mtu amezaliwa Kenya na ni Mkenya. I am 53 years old. Ile kitu nimeshinda kuelezana sahihi, sitaelezana, kaburi itaelezana. So I'm telling the government and everybody who is involved, watu wangu wapewe kipande, na itakuwa jukumu yangu kuhakikisha kwamba kipande imeenda kwa ile mtu anatakana kupewa. Lakini tumesema hii jambo for the 8 years, nimekata kipande for wakati nilikuwa miaka 11. Now I'm 19 years old in this service. Na nimefanya kazi ya serikali miaka 34. Nikikosea hiyo serikali sijui nitaenda wapi. It's my land. Mimi na ile mtu sijui ana mkubwa ya kipande, we have no difference. Kama mimi nitadanganya nchi yangu, sijui nani atatengeneza nchi yangu. So nasema hii ni propaganda, hii ni maajabu, hii ni vitu vingine tunatengezewa, hii ni mpangilio ya kufukuza watoto wetu waende mahali ingine. Hii ni njia ya kuforce watoto wetu out of the country. Njama kubwa vile mimi nafikiria. However, naweka maneno yangu chache ili kuelezea my own government ya kwamba watoto wapewe kipande, wasipopewa kipande baadaye sitaulizwa nani alikuwa nani.
Ni dhahiri kwamba vijana wengi walielekea nchini Somalia, si kutoka Garissa pekee bali maeneo mengine ya taifa la Kenya. Kwa mjibu wa Osman, iwapo serikali itawakubali basi wako radhi kurudi nyumbani na kuendeleza ndoto zao za kujenga taifa.
Not only boys, there's also ladies who come out because of lack of employment. So we are ready. Some of the youths, it's the time for them to marry. So it's always good to stay in your country, which is very peaceful. And I think Kenya, the whole country, Kenya is most peaceful country, our country. And we are very happy to come back to our country if we get everything we want.
Tuko na vijana na wasichana ambao wamekosa kazi huko nyumbani na wamekuja kujitafutia kazi mpaka hapo Doble, wengine hata wameenda mpaka Kismayo kujitafutia kazi na mpaka saizi bado wengine wamepatika, wengine hawajapatika.
Mashambulizi kadhaa yametekelezwa humu nchini huku Garissa ikigonga vichwa vya habari.
But now, most of my friends who are in Somalia, if they hear that ID is being issued in our region, there's a possibility that they may come back.
Garissa imeshuhudia mauaji ya kiholela na mashambulizi ya mara kwa mara yanayodaiwa kutekelezwa na kundi la Al-Shabaab, huku vijana kadhaa waliotemwa na taifa lao vilevile wakiaminika kutumika, jambo lililochangia wawekezaji kuondoa biashara zao mjini Garissa.
We are losing a lot of economic opportunities, and this one is in fact is tantamount to economic sabotage, because the only people who are now benefiting from the close of the border ni the business people, na sio wale wetu sasa, sio indigenous, ni wale wako kwa makambi na wale wako na connection between Kenya and Somalia. Sukari ikiingia, nguo zikiingia, maredio yakiingia, yanaingizwa ndani mpaka kwa kambi, kambi inachukua inapeleka Nairobi Eastleigh. And that's a personal business whereby if you look at it, there's no point where the government has benefited at all.
Dobley, Somalia, eneo lililokuwa ngome la Al-Shabaab kabla ya kufurushwa na jeshi la muungano la AMISOM. Kutoka hapa kuelekea mji wa Garissa kuna zaidi ya vizuizi 5 vya polisi. Hapa magari hayakaguliwi vilivyo. Polisi wameweka tumbo mfukoni na kusahau usalama wa taifa licha ya kujipigia debe kila kukicha. Licha ya maafisa wa kikosi tofauti kuendeleza operesheni maeneo ya mipakani ya taifa hili, bado Wakenya wasio na hatia wanashuhudia mauaji ya kiholela na mashambulizi ya hapa na pale. Hata hivyo, maafisa wanaoendeleza operesheni hiyo wanalalamikia kwamba hawana vifaa rasmi vya kukagua yanayoingizwa taifa hili kinyume na sheria.
Kuna njia za vichorochoro nyingi sana. Hiyo ndio changamoto ile kubwa sana tunapata katika area hii, kwa sababu hata ukiwa na askari milioni 1, ndugu, you cannot cover all the way from Wajir main border to Lamu. Kwa hivyo kwa hakika mimi nakubali ya kwamba hii njia za vichorochoro zinaingiza vitu nyingi, mostly small arms in terms of explosives, zinakuja in bits, and I agree with you, most of them are assembled in the refugee camps.
I know somebody somewhere might not agree totally for his own reasons, but kama security committee tunajua vilipuzi vingi vinatoka Somalia vinaingizwa humo nchini kupitia Liboi due to the porosity of the border, zinaingizwa mpaka refugee camps. Hapo ndio inakuwa distribution point. Inakuwa distribution point. Na unajua most of them huwa in small bits, inakuwa ni chembe chembe kidogo. You cannot detect them. Moja inaweza kwenda na mtu moja na mwingine, then you meet in Nairobi.
Viongozi wa maeneo haya ya mipakani wamekuwa wakifanya vikao ya mara kwa mara kutafuta suluhu kwa vijana hao kutambulika na serikali na usalama wa taifa. Mkutano huu ulihusisha serikali ya Kenya pamoja na Somalia kupitia mkuu wa eneo la Lower Juba Keh Mohamed akitangaza vita dhidi ya makundi ya kigaidi.
Kuna urafiki mkubwa kati ya Kenya na Somalia, na hivyo vijana wengi kutoka Kenya huja hapa kutusaidia kufanya kazi. Hatuwezi kuwafukuza kwa sababu mara nyingi wanatuelezea kwamba wanataka kazi.
Kutokana na mashambulizi haya, serikali ilianzisha misako hasa katika mitaa inayoshukiwa kuwapa hifadhi wakimbizi na hata wale walio humu nchini kinyume na sheria.
Wakati if anything happens on the ground, when they come, at least they should interrogate the people around there. Try and appeal to the community so that if I have information, I can give it to them. Lakini officer akikuja kuniharass, officer akikuja kunigonga, how will I give out the information? And two, not all Somalis are terrorists. Not all Muslims are terrorists. That is one thing that has to go into the mind of Kenyans and the government at large. You can't arrest every Hassan, Hussein, Sarah, Amina just because they have a Somali name or just because they have a Muslim name. That one does not give them a direct guarantee to become a terrorist.
Up to now, we have arrested about 391. 391 people. There are those with genuine, okay, there are those whom we have realized have genuine documents from the verification. From the verification done, we are satisfied these are genuine documents, and so we don't have any business with
So the security and the government must rethink and redefine that strategy they are using currently, trying to lock every Tom, Dick and Harry in the name of a Somali or a Muslim in Kasarani. IDs zinanunuliwa everywhere, Hamza. Everybody, it's just a matter of pesa. You'll just go and bribe a chief, you'll go and bribe the immigration officers and get yourself an ID. I might not be able to speak a good Swahili or English, but I can get myself an ID because I don't have to talk. My money will talk. So there was a laxity of system initially. I mean, at the hapo mbeleni. So hiyo isikuwe ni shida ya sasa kwa dhulumu wa Somali wote na Waislamu wote kwa hiyo maneno ya kutafuta ugaidi.
Na si hayo tu, jamii hii pia imelalama kwamba imekuwa ikihusishwa na unyanyapaa kwa kubaguliwa na kutengwa. Kila wanapokwenda wao hushikwa na kuhusishwa na maovu. Hali hii si jambo geni kwao, hususan mauaji ya Wagala ambapo jeshi la Kenya liliwavamia wenyeji wa Wajir, kuwatesa, kuwaua, kuwabaka wanawake, mauaji ya Malkamari, mashambulizi ya hivi karibuni ya Garissa ambapo jeshi bado liliwafanyia unyama wenyeji wa Garissa.
Meesha dhammaana waa batrool waa qabow male maba baqa ilinkaa qaban habar mala habartood.
Mama Rukia Keinan ni moja ya wale waliopoteza familia yake.
Ni machungu sana kukumbuka kilichotokea wakati wa Wagala, kwa sababu nilipoteza mume wangu, mtoto wangu, kakangu na hakuna hata pole kutoka serikali. Kwa hivyo tuyaachie Mungu tu.
Maxaa iska haysaa kitu gani iko hapa?
Watu 480 si idadi rasmi ya waliofariki katika mkasa wa Wagala. Kulingana na ripoti, maelfu ya watu waliangamia katika operesheni ya kijeshi.
The government must accept that this happened and it will never happen again, because we are fighting that such things should never happen again. So it's still something, honestly speaking, even me, I don't know at which stage we are right now. It got lost. When the government is a bit unwilling, everything will get covered under the heap of reports.
Mwito mkuu unatolewa na vijana wanaoishi maeneo mipakani hasa katika mkoa wa Kaskazini Mashariki na kuitaka serikali kuwatambua ndiposa nao wajihisi kama Wakenya wengine.
Kwa hivyo nawaomba serikali Wafanye kazi vizuri na citizens na pia wakazi wa Kenya. Kama wewe ni Muislamu, kama wewe ni Mkristo, pia tuwe tayari kufanya kazi na serikali ili hii mambo ishe. Nilisema kwamba this is not an issue of a Muslim, it's not an issue of a Somali, it's not an issue of a Christian. This is a fight. All of us, we need to fight from one side.
You cannot use forces to beef up security. You can only beef up security by engaging the youth. And engaging the youth means they must be busy somewhere else. Otherwise, the insecurity will always rise, like what we are seeing in Mombasa and other parts of the country.
If governments give them chance to ID, employment and everything, the right of the youth, I think the youth will come back. Kenya is our country. We love Kenya. We don't want to stay in another country. So we are very happy to have a, it is very peaceful country, and we want to come back to our country.
Iwapo hili litatimia, wanaamini kwamba vijana wengi hawatajihusisha na mambo ya ugaidi na kigezo cha kukosa ajira, na badala yake wengi wao watakuwa mstari wa mbele katika ujenzi wa taifa letu la Kenya. Yote kenda kumi ni kwamba tudumishe usalama wa taifa hili bila kuzingatia rangi, kabila, dini na hata tabaka, kwani hayo hayana msingi wowote. Hamza Yusuf, KTN Leo, Afmadow, Somalia.